Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Waingereza wameandamana kulaani jinai za Israeli ambazo zinafanyika kule Gaza. Makumi na maelfu ya watu nchini Uingereza imeaminika kwamba wameandamana barabarani katika jiji la London kushiriki maandamano ya kupinga mauaji ya kimbali ya Israeli ambayo yanafanyika katika upande wa Gaza. Wanasema katika siku ya kumbukizi ya kila mwaka ya kuadhimisha nafasi ya Uingereza katika kuasisiwa utawala wa Kizayuni mwaka 1917. Waandamanaji kutoka katika matabaka mbalimbali ya watu, mataifa pamoja na dini tofauti walikusanyika mbele ya ofisi ya Jumuiya ya Madola ya Kigeni ya Uingereza siku ya jana Jumamosi kushiriki maandamano hayo. Shirika la habari la Irani limeripoti habari hiyo na kueleza kuwa waandamanaji walisikika wakipiga nara dhidi ya Israeli huku wakitaka kukomeshwa kabisa uungwaji mkono wa London kwa utawala huo wa Kizayuni, huku wakitoa wito katika ukombozi wa Palestina pamoja na kusitishwa mapigano huko Gaza pamoja na Lebanoni. Waandamanaji hao waliandamana na kukusanyika katika mbele ya ubalozi wa Marekani mjini London. Kadhalika wameikosoa Marekani kwa nafasi yake katika kushahidi mgogoro wa kibinadamu huko Gaza pamoja na Lebanoni kwa uungaji mkono wake kamili kwa utawala wa Israeli. Ikumbukwe kuwa miaka 107 iliyopita katika siku ambayo inasadiana na tarehe 2 Novemba mwaka wa 1917, wanasema kwamba ilitolewa azimio la James Balfour. Tangazo hilo ambalo limetolewa na Alice James, waziri wa mambo ya nje wa wakati huo wa Uingereza, aliandaa uwanja wa kuasisiwa utawala haramu wa Israeli huko katika ardhi ya Palestina ambazo zilikuwa ni chini ya ukoloni wa Uingereza. Katika mahojiano pamoja na shirika la habari la IRNA, Benjamini, mkurugenzi katika kampeni ya mashikamano ya Palestina, amesema kuwa serikali ya Uingereza imekataa kuzitambua jinai za utawala wa Kizayuni wa Gaza kuwa ni mauaji ya kimbali. Na wakati maandamano hayo yakiwa yanaendelea kule London, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba ujumbe wa kisiasa pamoja na harakati wa Iraki wamesema kuwa kundi hilo limelenga kambi pamoja na vituo vya kijeshi vya Marekani ambapo Washington inatoa msaada wowote katika mashambulizi ambayo yanaweza kufanywa katika utawala huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Irani, wamesema katika mahojiano na chombo kimoja cha habari kwamba kundi hilo litajibu shambulio lolote ambalo litafanywa kutokea katika kambi ya Marekani pamoja na Israeli dhidi yake. Kiongozi huyo mwenye harakati katika kundi hilo la Iraki ametupilia mbali kabisa vitisho vya hivi karibuni vya utawala wa Kizayuni na akisisitiza kuwa vitisho vya Israeli vya kulenga wanamgambo hao wa Iraki haviwatishi. Pia amebainisha kuwa lengo lao ni kuwaunga mkono wa Palestina pamoja na mashambulizi yao dhidi ya kulenga Wazayuni, na wanasema mashambulizi hayo yataisha tu pale utawala wa Israeli utakapoacha mashambulizi pale Gaza. Na katika wiki ya miezi kadhaa iliyopita, wanamgambo hao wa nchini Iraki ambao wanaungwa mkono na Irani wameshambulia sehemu nyeti na muhimu za utawala wa Israeli huko Eilat ulioko kusini mwa Palestina ambao unakaliwa na Israeli. Hivi karibuni pia wamesisitiza kuwa vita dhidi ya uvamizi wa Marekani vitaendelea hadi watakapohakikisha kuna hata mwanajeshi mmoja wa Marekani ambaye amesalia katika ardhi ya Iraki. Na wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba ripoti inasema kwamba Israeli ilivurumisha makombora takribani 26,000 tokea Oktoba 7. Makombora zaidi ya 26,000 yalivurumishwa kuelekea katika maeneo ya Wapalestina ambayo yanakaliwa kimabavu na Israeli tokea utawala huo uanze vita vya mauaji ya kimbali dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka jana.
Kanali ya 12 ya utawala wa Kizayuni imetangaza katika ripoti yake kuwa tangu tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana, maroketi pamoja na makombora takriban 26,000 yamerushwa katika maeneo ya Palestina ambayo yanakaliwa kimabavu hivi sasa. Ripoti hiyo imeeleza kuwa makombora hayo yalirushwa dhidi ya ardhi ya Palestina ambazo zinakaliwa kimabavu kutoka katika ukanda wa Gaza, Lebanoni, Iran pamoja na Yemen. Katika upande wa bara la Afrika, tunaambiwa kundi la RSF limeendeleza hujuma za umwagaji damu pale Sudani. Watu 18 wameuawa na wengine 5 wamejeruhiwa katika mashambulizi mawili tofauti ya vikosi vya msaada vya RSF katika jimbo la Darfur kaskazini magharibi mwa Sudani. Mtandao wa madaktari wa Sudani wameripoti kuwa watu 15 waliuawa na 5 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Huku hayo yakiarifiwa, mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya katika jimbo la Darfur kaskazini ameliambia shirika la habari la AFP kwamba watu watatu waliuawa katika shambulio jingine la mizinga katika hospitali ya Saudi Oko Fasa, makao makuu katika jimbo la Darfur kaskazini. Habari zaidi zinasema kuwa wafanyakazi wa huduma za matibabu katika hospitali hiyo hawakujeruhiwa katika shambulio hilo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio siku ya jana amelaani mashambulizi karibu dhidi ya raia ambayo yanafanywa na wapiganaji wa RSF. Mzozo ambao unaendelea kutokota nchini Sudani ulianza katikati ya Aprili mwaka wa 2023 na umesababisha vifo vya watu zaidi ya 24,850 pamoja na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao kulingana na makadirio ya hivi karibuni ya mashirika ya kimataifa. Pia tunaambiwa jeshi la Nigeria limeua magaidi takribani 187 ndani ya wiki moja. Zaidi ya watu 187 wanashukiwa kuwa magaidi wameuawa huku wengine 262 wakikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na gaidi za jeshi la Nigeria nchini kote katika muda wa wiki moja iliyopita. Shirika la habari la China limenukuu Edward Bula, msemaji katika jeshi la Nigeria, akisema hayo katika taarifa siku ya jana Jumamosi katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Wanasema kiongozi huyo ameeleza kuwa watu 19 ambao wanashukiwa kuwa ni magaidi walijisalimisha kwa wanajeshi wa nchi hiyo kati ya Oktoba 23 na 29 wakati wa operesheni hizo za kutokomeza ugaidi. Amesema kuwa jeshi limepata mafanikio makubwa katika operesheni zake hizo na kupambana na ugaidi. Washukiwa wa ugaidi maarufu ambao wanajulikana pia kama Abu Jobo walikamatwa katika kijiji kimoja kaskazini magharibi katika jimbo la Soko katika kipindi hicho. Watu 19 ambao wanashukiwa kuwa ni magaidi walijisalimisha kwa wanajeshi wa nchi hiyo kati ya Oktoba 23 na 29 wakati wa operesheni hizo za kutokomeza ugaidi. Amesema kuwa jeshi limepata mafanikio makubwa katika operesheni zake hizo na kupambana na ugaidi. Washukiwa wa ugaidi maarufu ambao wanajulikana pia kama Abu Jobo walikamatwa katika kijiji kimoja kaskazini magharibi katika jimbo la Soko katika kipindi hicho.